Yes, bwana mambo vipi? Karibu kwenye time nyingine ya Choche ya Jicho la Uswazi, tukiwa pia na GM TV. Ni siku nyingine ambayo tunakutana kwenye exclusive interview ambazo tumekuwa tukikuletea kila siku. Leo ni time nzuri kabisa, mbele ya kamera tupo na dada yetu wa kuitwa Nzela. Miaka kama 13 hivi iliyopita ilizaliwa hit song ya brother yetu wa kuitwa Banana Zorro, wimbo unaitwa Nzela. So Nzela mwenyewe ndo huyu hapa ambaye leo tupo naye mbele ya kamera, lakini ni wiki moja tu ambayo tupo Watanzania na wapenda burudani ya muziki wa Bongo Flava walikuwa kwenye majonzi ya kuondokewa na msanii wa muziki wa Bongo Flava, dada yetu Maunda Zorro. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Nzela ni moja kati ya mwanafamilia na rafiki wa karibu sana wa familia ya Maunda pamoja na Banana Zorro. Tukaona tupige story, kuna maisha ambayo pengine waliyaishi ambayo sisi hatufahamu kwa undani. Leo ikawa nafasi ya kufahamu mengi ambayo yanamhusu Maunda. Uko poa dada?
Niko poa kaka.
Mungu anasaidia.
Alhamdulillah.
Tuna vingi vya kuzungumza, lakini tuanzie kwenye Nzela. Nzela ni wimbo wa Banana Zorro, lakini sosi ya wimbo nimeambiwa umetokea kwako. Ilikuwaje? Yaani mpaka ikazaliwa ile Nzela wimbo nimeambiwa sababu ni wewe. Ilikuwaje?
Mimi nilikuwa nafanya kazi studio, Metro Studio, kwa producer Alan, Saidi Komorie.
Alan Mapigo.
Kwa hiyo Banana alikuwa anakuja kurekodi pale. Kwa hiyo alikuwa akiwa anataka kuja kufanya rekodi lazima anipigie simu kwa sababu mimi ndo secretary. Aniambie, "Bwana oya, nakuja mshikaji wangu, kuna ngoma nataka nifanye hivi na hivi." Na unajua Banana alivyokuwa ameonyesha ananiimbia. Siku hiyo nilikuwa nipo kwenye daladala, akanipigia simu. Nakuja hapo ofisini na nyimbo kama mbili, nataka unishauri nyimbo gani tufanye hapa. Akawa ananiimbia kwenye daladala, nikamwambia subiri nikifika tutakuja, si unakuja? Yeye amekuja, wakaimba kwa sababu mimi sio msanii lakini kidogo na idea ya muziki. Sikio la muziki ninalo, japokuwa sio mwimbaji. Basi alivyokuja pale wakafanya mashauri, ikaonekana hiyo ni Nzela. Alivyosema akasema basi nyimbo hii video queen utakuwa wewe. Nikamwambia bwana, mimi sitaki mambo ya video queen, mimi siyawezi hayo mambo. Lazima utakuwa wewe. Basi tukaishia hapo. Wakaifanya hiyo ngoma ikaisha, tukakaa sijui kama miezi miwili, nikawa nishasahau kabisa mambo ya nani. Siku hiyo jioni saa 12 ananipigia simu. Nipo na Maunda. Ananipigia simu, oya, kwa sababu tangu nyimbo ilivyoanza kufanya mimi nikawa naitwa Nzela kabla hata ya kushoot. Oya Nzela nakuja hapo kesho tunashoot. Nikamwambia Maunda sasa inakuwaje mshikaji wangu? Bwana Banana anataka kuniletea balaa, usijali wala nini, twende zetu. Basi tumekaa pale tukajiandaa, kesho yake asubuhi tukaenda kufanya video ya Nzela.
Na mpaka leo ndo jina lako Nzela.
Kabisa sana sana. Watu wengi wananitambua kwa Nzela.
Yeah. Kuwepo studio kukatengeneza urafiki kati yako na Banana, lakini kuna maisha ambayo umeyaishi pia na Maunda. Maunda pia mlikutana vipi? Na kwa sababu Banana umeniambia mmekutana studio na nini, Maunda ilikuwaje mkakutana? Kwa sababu kwenye story ambazo ninazo behind ni kwamba Maunda alikuwa ni mshikaji wako kuliko hata Banana.
Banana ni kweli. Nimeanza kumfahamu first Banana kabla ya Maunda. Lakini Maunda pia alikuja studio. Alikuja studio siku alokuja yeye kwa sababu walikuwa wanakujaga na kina Mwasiti. Alianza kuja kina Mwasiti wana rekodi. Sema mimi nilivyoanza kazi pale sasa nikawa na sheria zangu pale studio. Sitaki wasanii waingie na viatu maana walikuwa wanaingia na viatu nini. Kwa hiyo Maunda akapata habari pale Metro sasa hivi kuna nani secretary mgaigai sana, hataki watu waingie na viatu mkali nini. Kwa hiyo Maunda akaja kwa ajili ya kunijua kwa sababu ya mimi mgaigai. Lakini alipofika pale huwezi kuamini, alipewa story tu.
Alipewa story tu ni kwamba
Kwa hiyo yeye akaja kwa ajili hiyo yani. Hata alikuwa afanye nyimbo. Kaja pale wamesalimiana na Alan, lakini zile nilivyompokea na mimi sikuwa najua kama ndo Maunda, ila tu tulivyoshikiana pale najua tena mambo ya vitu kidogo nini, basi tulitokea kuwa washikaji sana. Yaani siwezi kusema ni mshikaji mpaka hivi ninavyoongea, yule ni ndugu yangu kwa sababu familia yangu inamtambua na mimi familia yake wananitambua. Nishaishi kwao na yeye kwangu kashaishi. Yaani hivyo yani ni familia yangu, sio mshikaji wangu.
Kutokea hapo Maunda alianza kurekodi kwa Alan Mapigo na akafanya kazi ya kwanza. Ilikuwaje? Kwa sababu wewe pia ni sababu ya project ya kwanza iliitwaje? Nishasahau kidogo tu.
Ni wako.
Niwe wangu.
Ni wako.
Niwe wangu milele.
Ni wako.
Niwe wako, niwe wako milele.
Ni wako, ni wako.
Ilikuwaje? Mipango ikaanza hivyo, akaingia studio na kurekodi.
Basi si unajua tena wasanii wanakuwa na nani budget nani zao za kufanya kazi, na yeye akafanya booking, akafanya hiyo ngoma. Alivyofanya imefika kipindi cha kufanya video, ilikuwa ni Ramadhani.
Akaniambia Nzera nataka tushuti. Nikamwambia bwana mimi sitaki mambo ya kushuti shuti. Mimi sitaki, haiwezekani, haiwezekani usitokee kwenye ngoma yangu, haiwezekani hata kidogo. Yani hata kipande tu kidogo. Kama mimi nimefunga bwana, ambia haiwezekani, lazima kwenye kipande cha nyimbo yangu. Na kweli nikaenda tukafanya tena video yake ni wako, nilikuwepo mle. Mimi nilikuwa kama upande wa familia ya mwanaume ndo alikuwa anamuimbia yule. Basi ni hivyo.
Na story ya dada yetu Maunda, yani wewe wako nasikia pia ilikuwa ni ya kweli kabisa. Nyie kama washikaji alishawahi kukusimulia.
Amna, sio jua idea tu za nyimbo.
Mimi nimeambia kabisa ile story ilikuwa ya kweli kabisa, alikuwa anamwimbia mtu kweli kweli.
Nani sasa? Nani uliambiwa?
Yaani Maunda alikuwa anamwimbia mtu.
Hamna chochote, hamna, mimi idea tu.
Mliishi maisha mengi kwenye kazi ya sanaa, lakini vipi kuhusu maisha ya kawaida? Mlikuwa mkiishi vipi na Maunda? Lakini pia labda kuondoka kwa Maunda, kuna vitu gani ambavyo pengine mlikuwa mkiviishi ambavyo sasa hivi vitakuwa kama sehemu ya kumbukumbu ambazo zitakuwa zitabaki kama kukuumiza, kwa sababu ni mtu ambaye tayari alikuwa kwenye maisha yako?
Vitaniumiza vingi kwa sababu tulikutana kwenye enzi za tuseme usichana utoto. Tumeishi mle kwenye usichana utoto. Tumeendelea na maisha, japo tunakuwa sometimes unajua mnaweza mkazinguana, tunakaa kama hata miezi miwili hatuongeleshani. Unajua mambo haya yanakuwepo, tunatafutana tena hivyo. Mpaka tumekuwa mama, tumepata watoto, mimi na watoto, yeye ana watoto vile, kwenye familia yangu anakuja, mimi kwake naenda. Vitu vingi vinaniumiza kwa sababu tulikuwa tuna mipango yetu mingi sana. Mambo hata nikizungumzia haina maana yote. Yaani tulikuwa tuna vitu vingi. Ndio maana nakwambia ile ni familia yangu, sio mshikaji wangu. Ni familia yangu. Yaani hapa naongea tu na nimekuheshimu sana. Lakini naumia sana. Kuna muda siamini yani kama kweli hichi kitu kimetokea, lakini sina njia ya kufanya, ndio hivyo. Inabidi iwe, lakini ni familia yangu. Hata hii mwisho, mara ya mwisho ilikuwa ni mwezi wa 12 kama sikosei. Alinifuata nyumbani kwangu, alinipigia simu, akaniambia nabatiza watoto. Kwa hiyo inabidi uje Nzera. Kweli akanifuata hadi nyumbani na gari yake, na mwanangu ndo mdogo nanyonyesha. Tumeenda kwake, nimelala wiki. Tunalala kitanda hichi. Yeye analala na mwanae, mimi nalala na mwanangu. Kitanda hichi, chumba hichi. Kwa sababu pale ilikuwa tuko familia nyingi, marafiki zake wengine walikuja, watu wengine tuna kifamilia, kwa sababu ilikuwa ni kitu issue kubwa kidogo. Kwa hiyo inaniumiza sana. Na tulikuwa tuna share vingi, yani, vingi mno ambavyo vingine havielezeki, yani vingi sana. Kwa hiyo vinaniumiza, ni familia yangu, tulikuwa tuna mipango yetu. Kabla ya umauti kumfika, nyuma, siku ya nyuma niliongea nao sana usiku. Tulipiga sana story, sana. Sana, ananiambia Nzera ni ndugu yangu. Saa ingine tulikuwa tunataniana, bwana ukitaka wewe uanze bwana, wewe naambia mimi siwezi bwana, wewe utabidi wewe uanze, tutalea watoto. Hata huyu mtoto wangu wa mwisho nijifungua ni wa kike, akaniambia Nzera wewe sio wa kwako, wewe ni mtoto wangu. Wewe utachukua hayo madume, mimi nitamchukua huyo wa kike, huyo ndo wa kwangu. Alikuwa anampenda sana mwanangu. Sana. Yaani nimeumia kuliko unavyofikiria. Naumia sana sana. Nilikuwa nikikuta na magumu na nakimbilia kwake. Sina pa kukimbilia, nina ndugu na marafiki wengine, lakini lazima nikimbilie kwake. Naenda kwake nakaa, mume wake ananipokea, hata mume wake ni mshikaji wangu sana sana. Nakaa kama nipo nyumbani, siulizwi chochote, nitakula, nitatolewa auti, nitafanya vyote ninavyokuambia. Nikipata tena maisha yangu naondoka. Hivyo wakiwa na nani tunakutana tena. Maana hata huku Sinza, sababu mimi huku ndo nilipokuwa naishi. Kwa hiyo anakuja huku kwa ajili yangu, atatoka huko kote atanifuata mimi. Hata nikiwa wapi, hata iwe ni wapi nipo, lazima atanifuata. Kwa hiyo nimeumia sana sana sana.
Pole sana ndugu yangu. Mbali na maisha, neno ambalo lishawahi kutoka kwenye kinywa cha Maunda na mpaka leo ukikaa unahisi binadamu wote tunatakiwa kuishi katika hayo ambayo pengine mlishawahi kuyazungumza.
Nzera usimdharau mtu. Nzera usimdharau mtu. Alafu Maunda alikuwa ni mtu fulani ambao hana yani ile, yani hata kama amekutana na mtu wa design yoyote yule, yani yeye anaishi nao kama mtu, kama vile atakutana na wasanii wenzake wakubwa, na mtu huyo atamchukulia vile vile. Yani hana ile kubagua. Yani anakuchukulia, yani kama, yani unaweza kumtambulisha tu huyu mtu fulani, basi dakika hiyo anakupa ni mshikaji wake vibaya mno, utasema labda wamekutana miaka mingi sana. Alikuwa achagui, abagui.
Na roho yake ya tofauti. Na mimi na yeye ilikuwa kama the same kwa sababu hata mimi niko hivyo yani. Ndio kama nakwambia tumeshare vingi hata hizi za usichana, nilikuwa akifanya kama mimi nikipata mshahara wangu au nikifanya mishe zangu studio, bwana twenzetu dukani, naenda dukani, chagua unachokitaka kama wanachagua. Na yeye alikuwa anafanya, kuna kipindi alikuwa anafanya kazi za kuingiza sauti mambo ya kwenye redio nahisi. Kuna sehemu moja kule Msasani nahisi. Alikuwa anaenda kila Alhamisi na Jumatano nahisi. Basi akienda kule lazima anipitie mimi studio. Akinipitia na kwamba kuna sehemu tulikuwa tunachukuaga pilau, bwana Nzera mimi ndo naenda kuchukua chakula, anambia haina poa, anaenda kuchukua chakula, anakuja studio yani lazima tule wote kuanzia mchana, chakula cha mchana, usiku kabla sijafunga, yani saa nyingine maana studio ilikuwa tuna muda wowote na saa nyingine tunafunga saa 2, saa 3. Kwa hiyo lazima aje kunichukua mimi studio tuondoke wote nyumbani. Yani lazima. Yani ni kila ndio ilikuwa maisha yetu mpaka alipopata familia yake. Yani lazima anifuate. Hata hawa mimi nimemtambua kupitia Maunda.
Hawa nitarejea.
Yeah, mimi nimemjua hawa kupitia Maunda. Na mimi kwa sababu nilikuwa nafanya kazi studio, kwa hiyo pale THT mimi nilikuwa nafika muda wote. Hata marehemu Bosi Ruge tulikuwa ni washikaji sana. Kwa sababu wasanii wakifanya kazi lazima mimi nipeleke kazi zao huko. Kuna mwindi mmoja alikuwa anaitwa Mamu Kariakoo, kama unamjua, ndo alikuwa anachukua albamu zile.
Anachukua kazi za wasanii.
Kwa hiyo mimi nilikuwa lazima nipeleke zile albamu kule kwa ajili ya kupatiwa hela. Kwa hiyo nilikuwa lazima nifike pale THT, na Ruge pia alikuwa mshikaji wangu sana sana yani.
Sawa.
Yaani sana, hata nikiwa na shida yangu, bwana baba nina kitu fulani, lazima nifike, atanisaidia. Bwana Nzera kuna hichi tunatakiwa tufanye hivi na hivi na hivi, tunafanya. Mpaka ikatokea kuna kipindi kwa kuna pale walirekodi filamu moja hivi inaitwa Mwanzo Mpya, sijui kama sikosei.
Ya Ruge.
Ya Ruge, nilikuwepo mle. Nilikuwa mimi, Banana na Ichi Baba kwenye kipande chetu, tulikuwa kama tumeazima jaji yani. Kwa hiyo hivyo yani sijui nikwambiaje yani Maunda.
Umeishi nao kwenye maisha haya ya kisanaa muda mrefu sana Nzera ya.
Sana sana, hata akienda kwenye show akiwa amepangiwa basho anaenda hata Kigoma sijui wapi, lazima mimi niende. Lazima mimi niwe naye. Japokuwa siimbi sifanyi, lakini hawezi kwenda sehemu, lazima nichukue. Nzera lazima tunaenda. Na kwa sababu mimi mwenyewe wasanii nilikuwa nawajua wengi wakija studio, wengine walikuwa tu washikaji ambao tunajuana nao, wengine tukisafiri kwenye tour huko tunakutana nao. Hivyo yani nimereni kwenye dunia ya muziki, japokuwa si mwanamuziki, lakini nimerani huko sana.
Siku hizi umeamua kukaa pembeni kidogo.
Unajua tena ukubwa tena majukumu, watoto
Kwa siku hizi hutaki kabisa.
na familia tena. Mimi babangu alivyoniona nimetoka kwenye video, yani kama si unajua wazee wengine ikawa kama nani, lakini mwenyewe nilikuwa napenda.
Mzee alimind alivyokuona kwenye
Kwa sababu video ya kwanza nilifanya ilikuwa haijatamba sana, nilifanya na Saidi Komurie, inaitwa Tonight, ndio video yangu ya kwanza kufanya, inaitwa Tonight. Ila haikuwa sana kama ilivyoshika Nzera yani.
mzee.
Nilifanya baba akawa kama si unajua wazee tena watu wa dini dini. Basi nikaamua tu kujiweka pembeni nisimuuzi tena mshua, lakini nilikuwa napenda maisha ya usanii, japo sio mwimbaji. Nilikuwa napenda kuimba, nilikuwa najaribu jaribu, nilishai kuimba nyimbo moja na Banana nikamtilia visauti kidogo, inaitwa Kula Lazima, Kuoga Hiari. Mle kuna sauti yangu. Wakina Baba Levo hao wakati wanajiita sijui K nini, sijui wanajiita
Walikuwa na kundi lao.
inaitwa sijui K nini, haya wakija kutaka sauti ya mwanamke studio nitaingiza mimi. Kwa hiyo hivyo yani.
Sawa bwana Nzera, tumezungumza mengi, najua umeondokewa na mtu wako muhimu sana, ambao vingi ambavyo tutazungumza pengine vitakukumbusha mbali, lakini tumalize labda neno lolote kwako kwa Watanzania, hususan kwenye maisha yetu sisi ya duniani kama wanadamu, kupitia marafiki zako hao uliowapoteza akiwemo Maunda.
Sana. Mimi sina cha kusema tu zaidi tupendane, tujaliane, duniani tunapita. Yaani nimeamini nimeshafiwa na mama. Lakini hichi kitu kimeniumiza sana. Yaani sikufichi, kimeniumiza sana. Sana. Yaani da sijui nikwambiaje, sometimes hadi machozi hayanitoki, siwezi hata kulia, na kwa muda mwingine nakaa mwenyewe peke yangu. Nahisi kama simu yangu itaita, itanipigia, lakini nikikumbuka naona ndio ishakuwa. Hata siku ya msiba kuingia pale kwake ilikuwa ngumu sana. Kwa sababu kuna maeneo ambayo tulikuwa tunakaa pale kwake, yani tukiwa tunafanya mambo yetu, tunapiga stori za maisha, tunashauriana, yalikuwa yananiumiza sana. Kwa hiyo ndio hivyo tu, tupendane, Kama hivyo kaacha watoto wangu wale. Hata kama sina uwezo kivi, lakini ni wanangu.
Na alikuwa anakuambia kabisa kwamba hawa ni wako.
Ni wangu. Ni wangu, ana uwezo wa kuniachia mimi mwanae, nikakaa naye, nikalala naye, akafanya mishe zake na yuko huru, anajua kabisa mtoto wangu yuko safe, yuko na NZERA. Yaani hana shida yoyote, na mimi nimelea watoto wake. Kijifungua lazima nitaenda, hata mtoto wake wa kwanza ajifungua nipo nayo kwenye uzazi mpaka alivyokomaa. Tena si unajua mambo ya maisha, napata tena maisha mtu na mimi napata kwangu hiyo, lakini ni ndugu yangu. Ni ndugu yangu sana sana.
Basi dadangu, mimi nakushukuru tu kwa muda wako.
Asante na wewe pia. Asante sana.